Sisi PSSSF katika siku ya leo tumeona basi katika kusherekea siku hiyo ya mwanamke duniani tushirikiane na wenzetu kutoka Lornadadi Foundation kwa kuwapatia msaada ambao utawasaidia kuweza kuwafikia watoto wa kike kwa ajili ya kuwasaidia kupitia kampeni yao ya Nisitiri, ambayo lengo lake ni kuwawezesha watoto wa kike kupata taulo za kike pindi wanapokuwa katika ada ya siku zao za mwezi. Tumeona kwamba eneo hilo lina changamoto hasa kwa mtoto wa kike, na kwa sababu ni eneo ambalo sisi kama PSSSF tunaona ni eneo mahsusi kuliangalia, kwa sababu kumsaidia mtoto wa kike moja kwa moja unakuwa umesaidia jamii nzima na unakuwa umeleta mustakabali bora kwa jamii ya Kitanzania. Leo tutatoa msaada wa kiasi cha shilingi milioni 5 ili kuwawezesha watoto hao wa kike ambao wanatoka kwenye kaya maskini katika mikoa ya pembezoni waweze kupata msaada huo na huduma hiyo, na hivyo kuwawezesha kuhudhuria masomo yao bila kukosa, kuwaongezea kujiamini pindi wanapokuwa wanaweza kuingia darasani bila kukosa kama wenzao wa kiume, basi pia tunaamini na ufaulu wao utaongezeka. Hivyo leo tuna furaha kubwa sana kwa kuweza kufikia hatua hii, na sisi katika mkakati wetu wa wajibu wa kijamii tunaona ni eneo zuri kuligusa, na tutaendelea kugusa maeneo mengine kadri uwezo wetu unapokuwa unaturuhusu.
Tunawashukuru sana PSSSF, na kwa kuongezea tu hapo tunatambua ya kwamba wamekuwa ni watekelezaji wazuri sana wa malengo ya milenia, kuanzia lengo namba 1, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6. Lakini kwa upande wetu sisi kama Project Nisitiri wameweza pia kutekeleza lengo namba 13 ambao ni masuala ya tabia nchi, masuala ya hali ya hewa, kwa sababu taulo za kike ambazo tunazitoa sisi ni taulo za kike za kufua za Nisitiri. Nisitiri reusable sanitary pads ni taulo za kike ambazo unatumia na kufua, unatumia na kufua. Hivyo mtumiaji anaweza kutumia kwa muda usiopungua miezi 18 mpaka 24. Kwa hiyo tunawashukuru sana PSSSF kwa msaada huu, na tunaamini ya kwamba sio swala la kifedha tu, lakini ni swala la mguso wa vizazi na vizazi, kwa sababu tunaamini binti huyu atakwenda kupata elimu bora kwa wakati sahihi na ataweza pia kukompiti na kijana wa kiume ambaye hakuna wakati ambapo anakosa masomo darasani kwa sababu za kimaumbile, kwa kuwa hedhi ni sababu za kimaumbile. Kwa kumsaidia binti huyu mmoja kwa muda wa miaka 2 au mwaka mmoja nusu kutokosa masomo, kuna namna ambavyo tumeongeza ubora wa elimu kwake na hivyo kuboresha maisha yake ya baadaye, kuboresha hatima yake ya baadaye, kumfanya kuweza kuwa mama bora. Na kwa kufanya hivyo basi tunakuwa pia mmechangia katika kuboresha maendeleo ya jamii ya Kitanzania kwa ujumla.